Wakatoliki kwenye kusoma masomo hawanaga pressure eh? Wana masomo hayo matatu. Tumsifu Yesu Kristo. Somo la kwanza, somo katika kitabu cha Mtakatifu Marko imeandikwa, anasoma pale, anamaliza, anasema hilo ndio somo la kwanza. Anakuja mwingine, mwenyekiti wa jumuiya anasema somo la pili. Hawana haraka. Ibada itaisha, umekuja ibadani, tulia. Ibada inatoka katika Mtakatifu Luka, anasoma inaisha. Alafu tatu sasa anakuja padri mwenyewe Sterling. Mungu wangu, umevaa hiyo ndo ya kujia kwenye vichekesho. Kwanza padri anaanza Injili iliyoandikwa na Marko, sifa kwako. Tulia, ibada itaisha, acha haraka. Masomo yote anasoma, lakini walokole somo ni moja na hata alijamaliziwa. Unasikia Bwana Yesu asifiwe. Fungua katika kitabu cha Marko. Marko ngapi? Marko sura gani? Sura ya 15 inasema nini? Inasema nini? Alafu hivi inakuwaje? Unajua muda mtu anaongea tu kawaida, unakuta mtu kama pastor nyumbani kwa mfano, hey mama naomba niwekee chai, lakini akifika kanisani sema neno.
Oh, nitapike nyungu ya Roho Mtakatifu.
Unasikia Mathayo 10, Mathayo ngapi? Mimi napenda walokole, ila kuna muda walokole wana mambo mengi. Kuna muda wanatakiwa waombe na wafanye mambo mengine, Mungu akubali. Oh, Yesu Kristo amekuokoa. Umetoa tatu ndugu yangu. Huna nywele hata moja. Ila matajiri ukienda saluni unaambia toa zote. Maskini sasa si weke hivi, si nini, ichonge hivi, unatesa vinyozi. Mimi napenda walokole, kuna muda wanataka kuokoa muda, kuna muda anataka kuomba na afanye mambo mengine. Anaweza kaa anaomba raba shakata ya rama sakata raba shakata ya rabosa robo shakata ya rama sasa. Halo, naomba utoe maharage kwenye friji. Robo shata rama shaka rimo sata ya Mungu atusaidie. Raka toka kwenye mchanga hapo robo sata ya rama. Yaani una balance, mambo ni mengi. Usiombe uende kwenye ibada ya Kikatoliki. Toke hapa kesho si ibadani. We unayechoma maini. Kesho asubuhi ukienda ibadani, ibada ya kwanza utateseka. Labda kama ukienda ibada ya kilokole hauwezi kulala. Drums yuko hapo, huwezi kulala. Walokole huwezi kulala, unasikia Bwana Yesu asifiwe. Sikiliza nikueleze. Yaani ukitaka tu kulala, wewe sikiliza. Yaani utaamka utasikiliza ni nini mchungaji anasema. Unalala kanisa la kilokole. Hawanani ni mpela mpela, utasikiliza ni kitu gani wanasema. Lakini ukienda Katoliki na hangover, unaota. Kwa njia yake pamoja naye na ndani yake tunapata heshima na utukufu wote. Alafu kuna muda wanakuwa kama wanachamba. Kwa hiyo thank you Arusha, I love you.
Mzee Shayo. Mzee Shayo. Show your love. Oh, give him a standing ovation. That guy said, oh, give him a standing ovation. There, give it. Oh, give him a standing ovation. What do you say to Mzee Shayo? What do you say? Igwe. What do you say? What do you say? What do you say, Ke? What do you say, Arusha? Mzee Shayo! Big up, big up.
Baba Olodumare, my one and only.
Oh my goodness.
My.